Kwa makanisa nchini ambayo hufanya mkesha usiku wa kuamkia Krismasi na mwaka mpya pamoja na wanaoandaa hafla za kitamaduni na michezo mashinani. Hii ni kufuatia sheria za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Idara ya usalama kaunti ya Busia imetoa onyo kali kwa yeyote atakaye kaidi sheria hizo na kuandaa hafla wakati wa kafyu. Mwanahabari wetu Robert Malala anaarifu zaidi.
Ni kauli yake naibu kamishna wa kaunti ya Busia na ubunge la Matayos Kipchumba Ruto, ambaye amekariri kuwa kufuatia ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, serikali ya kitaifa imepiga marufuku hafla zote ambazo zinachangia kwa watu kukusanyika. Ruto amekariri kuwa tayari idara ya usalama katika kaunti ya Busia imewasilisha ujumbe kwa viongozi kusitisha shughuli zote za michezo na hafla za kitamaduni.
Tunaelekea msimu wa Krismasi na mwaka mpya, na ilhali tuko na janga la COVID-19. Tukiwa wanakamati ya emergency response katika sub-county ya Busia, tumeweka mikakati ili kuzuia maambukizi ya corona katika sub-county yetu. Area moja ni matatu. Matatu tumeambia police, as a traffic police, wawe very strict na ku make sure matatu zote zimezingatia kanuni ambazo zimewekwa, na funerals lazima tusimamie ma chiefs, assistant county commissioners pamoja na police. Makanisa kukesha ili turukie ama tuingie siku ya Krismasi, hiyo ni sasa curfew. So hatutataka mtu wawe kanisani, hiyo utashikwa ukiwa ni Mkristo ama wewe si Mkristo, kwa sababu wanavunja zile regulations za curfew.
Kwenye kikao na waandishi wa habari afisini mwake mjini Busia, afisa huyo amesema kuwa maafisa wa usalama pamoja na wale wa utawala mashinani wako macho ili kutekeleza amri hiyo.
Social events ambazo zimeratibiwa, zimepangwa na wananchi, viongozi hapa, zote zimepigwa marufuku na serikali. Ikiwa ni tuseme sherehe za kitamaduni, kuna sporting events kama mpira, finals, tournaments, na cultural activities zote zimepigwa marufuku because those are the sources of potential sources of COVID-19 spikes. Kuna disco matanga, especially in funerals, mahali ya mazishi, hiyo zimepigwa marufuku. And we are telling the chiefs to be very serious on the same. All forms of cultural events have been prohibited in our sub-county. Vile vile, any other festive activities or kama Krismasi, watu washerekee Krismasi nyumbani, wasiende maybe open places na kusherekea na kuweka michezo. Hiyo ni areas ambazo itafanya watu wawe affected na COVID-19.
Aidha, Ruto amewahakikishia wenyeji wa Busia kwa usalama umeimarishwa wakati huu wa shamra shamra za Krismasi.
Na tumeambia all security officers wawe very strict and to follow the law. They should not also violate the human rights wakati ambayo wanatekeleza zile wana enforce zile regulations za COVID-19. I would like also to assure the members of the public that they are going to enjoy Christmas festivities na sherehe za mwaka mpya bila wasiwasi. Tutaweka security ya kikamilifu within our borders. We are going to protect without any problem. Tuko na police wameweka operational orders na wameweka askari ya kutosha, hata tuko na support.
Hata hivyo, amri hiyo huenda ikawa pigo kubwa kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Busia ambao wametumia maelfu ya fedha kuandaa hafla za michezo na zile za utamaduni. Kutokana na amri hiyo, hafla ya sherehe za utamaduni za jamii ya Banyala za Isambo na mashindano ya boti ambayo ilikuwa imeratibiwa kufanyika hii leo haikufanyika. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na kwingineko, mtazamaji, akina mama kaunti ya Kakamega wame